Wakati bifu la Diamondplatnumz na Harmonize likiendelea katika mitandao ya kijamii, kuna takwimu ambazo zimekuwa zikitoka mara kwa mara katika mitandao ile ya kijamii. Siku hii leo tutakuzungumzia takwimu ambazo zimetufikia muda sio mrefu kutoka katika mitandao ile ya kijamii. Nazungumzia katika mtandao ule wa Twitter, na tukumbuke kwamba moja kati ya mitandao ambayo watu wengi wamekuwa wakiwemo katika mtandao huu wa kiheshima zaidi ni mtandao ule wa Twitter. Basi Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye yupo ndani ya mtandao huu wa Twitter na wasanii wengine wapo kibao katika mtandao huu wa Twitter. Tukumbuke tu kwamba mitandao ya kijamii imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia mziki wa Bongo Flava kukua katika dunia hii ya kizazi kipya na dunia hii ya teknolojia ya hali ya juu. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba bifu la Harmonize na Diamondplatnumz katika mitandao ya kijamii imekuwa ni bifu la wazi wazi kabisa, yani baadhi ya watu na watu wote wamekuwa wakiona bifu hili katika mitandao ya kijamii jinsi linavyoenda kati ya upande ule wa WCB na upande ule wa Konde Gang. Sasa siku ya leo tunakuzungumzia takwimu ambazo zimetufikia pa muda sio mrefu hapa studio, zikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba ni nani yuko juu kuliko mwenzake katika nchi ya Tanzania, na ni nani ambaye amepata wafuasi wengi, na ni nani ambaye amekuwa mashuhuri kweli kweli katika mwaka huu 2021, nazungumzia mwaka huu wa 2021. Naenda kusomea takwimu kutoka upande ule wa Twitter na ni nani ambaye amekuwa trending katika mtandao huu wa Twitter katika nchi ya Tanzania. Namba moja ni yule msanii kutoka pale lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide kutoka pale Mbezi Beach, namzungumzia mtu mzima Harmonize ambaye amepata tweet 5,987 kama unavyoona hapo juu kabisa, huyo katika mtu wa Tanzania katika msanii huyo wa Harmonize. Lakini katika upande wa pili, kitu ambacho kimekuwa na tweet nyingi katika mtandao ule wa Twitter, basi tunazungumzia ile challenge ya Santorini challenge ambayo inafanyika pale katika nchi ya Tanzania na imepata tweet 70,300 katika mtandao huu wa Twitter. Lakini tunaangalia kitu kingine ni timu ya Simba ama Simba Sports Club ambayo inapatikana katika nchi ya Tanzania imepata tweet 12,900 katika mtandao huo wa Twitter. Lakini katika upande wa mziki basi Davido ndo ameongoza katika upande huo wa mziki na amepata tweet 140,000 katika mtandao huo wa Twitter. Ukiangalia kwa umakini zaidi utagundua kwamba Harmonize ndiye yuko kinara, yuko on top katika nchi ya Tanzania. Yani hakuna msanii yoyote ambaye anafanya vitu vya kuvurugu na vitu ambavyo vimekuwa vikifuatiliwa na watu wengi kama Harmonize. Ukizingatia kwamba media nyingi zimekuwa zikimzungumzia Harmonize na vitu vingi ambapo Harmonize anafanya basi vinakuwa vinaenda viral, yani vinazungumzia vinakuwa vinaenda mbali sana katika nchi hii Tanzania na vinaenda katika dunia nzima kwa ujumla. Ndio maana hata alivyokuwa na sakata hili la bifu lake yeye na Diamondplatnumz limekuwa likizungumziwa na watu wengi sana na limetake over katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram na upande ule wa YouTube. Ukipita katika mitandao hiyo miwili lazima utakuta jambo na ambalo linazungumziwa katika mitandao hiyo miwili, basi ni bifu lile la Harmonize na mtu mzima Diamondplatnumz. Lakini kukumbushe tu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa na vitu vingi na vitu na visa vingi ndani ya mwaka huu, basi Harmonize amekuwa ni moja kati ya mtu huyo kutokana kwamba amemproduce mpenzi wake mpya kabisa ambaye anaitwa Brianna kutoka pale nchini Australia katika bara hili la Ulaya. Pia nikumbushe tu kwamba hata mtandao ule wa Boomplay umekuwa na takwimu ambazo nilikutea juzi kati hapo zikaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ndiye kinara katika mtandao huo wa Boomplay, ameshika namba 1, namba 2 ameshika Alikiba, namba 3 ameshika Rayvanny, namba 4 ameshika Diamondplatnumz. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Harmonize mwaka huu amekimbiza kweli kweli na ametake over katika mitandao ya kijamii na mitandao yote ya kijamii, basi amekuwa akizungumziwa yeye kama yeye Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ya Tanzania na katika dunia hii ya kizazi kipya upande huu wa Tanzania. Bwana, ni wazi kabisa kwamba Harmonize yuko juu kweli kweli kuliko msanii yote kwa hapa Tanzania katika mwaka huu 2021. Labda tusubiri mwaka kesho, mwaka 2022, labda kitenda kikabadilika na mtu akaja na upepo mwingine akampindua Harmonize. Na kwa sasa hivi tujue kwamba Harmonize ndiye yuko juu kuliko msanii yoyote wa hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania katika mtandao wa kijamii, na ni mtu ambaye anazungumziwa na watu wengi na ndiye mtu ambaye anapata mashabiki wengi katika upande ule wa mitandao ya kijamii yote ambayo unaifahamu katika nchi ya Tanzania. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Hakikisha unatoa comment yako swala hili, tuambie ni kwa nini Harmonize amekuwa ni mtu ambaye amekuwa anapata comment nyingi na anapata watu wengi katika mitandao ya kijamii na amekuwa akishika namba 1 katika mitandao ya kijamii yote ambayo unaifahamu katika nchi ya Tanzania. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hakikisha like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo na subscribe. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, langu jina ndio Chapo. Next time we're gonna meet you. Peace. Bye bye.